Tunasoma aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikumbusha katika Qur'ani tukufu iliyoko katika sura al-Baqara aya 281. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman, naiogopeni ile siku ambayo turja'una fihi ila Allah, mutarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha baada ya kurudi kwa Allah Azza wa Jal kila nafsi italipwa kwa yale yaliyoifanya nafsi hiyo. Wa hum la yudhlamun, wala hawatadhulumiwa katu katika hisabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia. Maneno haya ayuha alikhwa ni wasia wa mwisho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ni amri ya mwisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ni aya ya mwisho ya kuteremka katika Qur'ani tukufu. Kutokana na maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa wasia huu ni kutokamana na kwamba siku hii aliyoitaja Allah Jalla wa Ala si siku ya kawaida, si siku ya kawaida tunayojua ambayo kila siku sisi twaiamkia halafu ikifika magharibi twailalia siku hiyo. Hii ni siku tofauti. Hii ni siku ambayo Allah Azza wa Jalla ameisifu kwa sifa mbalimbali ndani ya Qur'an. Yawmun adhim, ni siku nzito kubwa. Yawmun shadid, ni siku ngumu. Yawmun asir, ni siku ambayo ina balaa na mambo magumu ndani yake. Kwa makafiri ghairu yasir, haitakuwa ni nyepesi. Yawm tataqallabu fihi alqulub wal absar, siku ambayo mioyo na macho itageuka. Siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataliteremsha jua. Tudna ash-shams, tudna ash-shamsu yawm al-qiyamati min al-khalqi hatta takuna kamiqdari mil, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ataliteremsha jua, litashuka chini. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, litakuwa karibu na waja na wanadamu au na viumbe, kamiqdari mil, ni kama kiasi cha maili moja. Allahu a'lam, sahaba aliyepokea hadithi hii hakujua ni maili ipi anayokusudia Mtume alayhi salatu wasalam. Maili hii ambayo tuijua sisi ya masafa, au kuna maili nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aijua zaidi na mtume wake. Siku ambayo macho ya watu yatakuwa yanapiga kuangalia kwa ukali yale yaliyoko mbele, hayafurutuki kulia wala kushoto, sauti zote zimenyamaza, kinachosikika kutoka kwa watu fala tasma'u illa hamsa, unasikia pumzi peke yake, watu wakivuta pumzi. Majasho yatakuwa kimiminika, yatakuwa kama mito au bahari, majasho ya wanadamu siku hiyo. Siku ambayo ni nzito ayuha ikhwan, tuijua siku hii, lakini kutokamana na kwamba mwanadamu hajikumbushi mara kwa mara hii siku, kwa haraka na kwa wepesi huisahau. Lakini ni siku ambayo yajtami'u fihi al-khaliq wal-makhluq, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba atakwenda kukutana na viumbe vyake vyote alivyoviumba, hasa wanadamu na majini. Siku ambayo yajtami'u fihi al-awwalun ma'a al-akhirin, siku ambayo watakutana ndani yake wale wa kwanza na wale wa mwisho watakutana. Siku ambayo yaltaqi fihi al-qatil wal-maqtul, siku ambayo yule muuaji na aliyeuawa watakutana. Siku ambayo yajtami'u fihi adh-dhalim wal-madhlum, siku ambayo dhalimu na yule aliyedhulumiwa watakutana. Yawmun yajtami'u fihi al-malik war-ra'iyya, siku ambayo mfalme na wale raia wake watakwenda kukutana. Siku ambayo yajtami'u fihi ar-ra'isu wal-mar'us, yule rais na wale anaowasimamia chini ya utawala wake wote watakwenda kukutana yaum al-qiyama. Siku hii ayuha al-ikhwa Ikiwa tuisoma mara kwa mara ndani ya Qur'ani tukufu, Allah huieleza siku hii katika aya nyingi, yauman yauman yauman, kwa sifa zake nyingi ndani ya Qur'an. Suala ambalo la msingi tulizungumzia katika khutba ya Ijumaa kuanzia ya leo, ayuha alikhwa, ni kuwa sisi wanadamu ndani ya siku hii tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika hali gani? Tutasimama juu ya ardhi al-mahshar, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar sarabiluhum min qatiran wa taghsha wujuhahum an-nar. Hii siku ambayo ardhi siku hiyo itakuwa sio hii ardhi ya kawaida tunayojua. Suala ayuha al-ikhwa, ni sisi wanadamu tutafufuliwa tukiwa katika hali gani? Kwa sababu au sababu ya kuuliza suala hili na kutaka kulijua ni Muislamu aanze kuipanga hali yake kuanzia hapa duniani, aijue siku hiyo ala ardhi al-mahshar, juu ya ardhi ya kufufuliwa, wewe utafufuliwa ukiwa katika hali gani? Bado hujafanyiwa hesabu, bado hujaenda peponi, bado hujaenda motoni. Ile ardhi al-mahshar watu watakuwa wanatofautiana katika hali zao, kila mmoja atakuwa katika hali yake. Na hii hali inatokamana na vile mwanadamu alivyokuwa katika ulimwengu huu, namna alivyoishi ndivyo atakavyofufuliwa يوم القيامة katika hali hiyo alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an au alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam fi al-ahadith as-sahiha athabita 'an ar-rasul salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hali zitakuwa ni tofauti tofauti, hali zitakuwa ni hali moja na nyingine ni kinyume chake. Shatana baina al-halain, shatana baina thara wa thuraya, kutakuwa na tofauti baina, kama tofauti iliyoko baina ya mbingu na ardhi kati ya watu wawili. Huyu ana sifa iliyoelekea upande wa kulia na mwingine ana sifa imeelekea upande wa kushoto. Yule aliyekuwa katika dunia hii ameishi katika hali ya uadilifu, alikuwa na mamlaka, amepewa madaraka, amepewa hukumu, na alitekeleza hukumu ile na mamlaka yale kwa uadilifu. Shattan baina halihi wa hali man kana jairan taghiyan zaliman, tofauti hali yake يوم المحشر، يوم الجزاء، يوم لا ينفع مال ولا بنون، يوم يقوم الناس لرب العالمين. Tofauti hali yake huyo aliyekuwa na uadilifu na mwingine ambaye hakuwa ni mwadilifu, bal kana jairan zaliman wa baghiyan. Haziwezi kuwa sawa hali zao. Huyo wa kwanza, kabla hatujamueleza, kwanza tufahamu ya kwamba kila aliyepewa mamlaka na madaraka tuijue hali yake يوم القيامة itakuwa hali gani. Rawa al-Imam Ahmad بإسناد صحيح لغيره عن سعد ابن عبادة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sikizeni hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam akielezea hali ya kila kiongozi ambaye amepewa mamlaka na madaraka. Kila masul juu ya dunia hii atakwenda kufufuliwa katika hali gani? Hapa ayu alikhwa tunayoyazungumza, nisikilize kwa makini. Hatuzungumzi hali ya kuwa watu washaingia peponi au motoni. Watu wanatafuta hisabu. Kabla hujapewa hisabu, siku ambayo kana miqdaruhu 50,000 sana, kipindi hicho katika heka heka, katika hiyo balaa, katika hiyo tabu, wewe utakuwa katika hali gani? Ndio haya ambayo tutayazungumza ayu alikhwan, kabla iqamati ad-dawa, kabla nashri ad-dawawin wa kabla iqamati al-mizan, kabla mizani haijatundikwa, kabla vitabu havijatolewa, kabla hisab haijasimamishwa na Allah Rabbuna tabaraka wa taala. Kullu mas'ul ayuha al-ikhwa, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, ma min amiri ashara Hakuna yoyote ambaye atakuwa ni kiongozi wa watu 10. Hakuna yoyote ambaye atakayekuwa kiongozi mas'ul juu ya watu 10 peke yake. Hiyo ni minimum. Sasa je, wale viongozi wa watu 1000? Je, wale viongozi wa watu milioni 1? Je, viongozi wa watu milioni 10, 20, 50 na zaidi? Itakuwaje hali yao? Mtume anakuambia watu 10 peke yake. Wewe ukiwa ni amir, ma min amiri 10, hakuna amiri yoyote juu ya watu 10. Illa yu'ta bihi yawm alqiyamati, isipokuwa ataletwa siku ya kiyama akifufuliwa. Kaifa halu? Maghlulan, amepigwa pingu, amefungwa, amepigwa pingu. Maghlulan, amepigwa pingu. Hadha halu, hakadha yuhshar almas'ul yawm alqiyama. La yafukuhu min dhalika alghal, ile pingu haitafunguka, hakuna kitu kitakachoondoa ile pingu, illa aladl, isipokuwa ule uadilifu aliokuwa nao. Fa in kana adilan fi dunya, hadithi ya mtume ishamalizika, mimi naelezea. In kana adilan fi dunya, kama alikuwa mwadilifu duniani, pingu zitafunguka. Sasa atakuwa ni mwanadamu wa kawaida, anatamba tamba na yeye ahangaika atafuta hisabu yake. Lakini in kana jairan, kama alikuwa ni kiongozi ambaye ni dhalim, kiongozi ambaye hakuwa awajali wale ambao yeye aliteuliwa kusimamia mamlaka yao na madaraka yao, na kuangalia hali zao, kuangalia tabu yao, kuangalia mahitaji yao, huyu amekula nini, huyu amelala vipi, na huyu ameamkaje. Hakadha yakunu halu almas'ul yawm alqiyama. Vyeo ambavyo sisi duniani leo tunaviendea mbio, tunatoa hali na mali, tunatoa wakati, tunatoa kila tulicho nacho ili kutafuta masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uende ukafufuliwe yawm alqiyama maghlul, umepigwa pingu. Hakadha yuhshar. Hadha kalamu sadiq almasduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, fi hadith Sa'd ibn Ubada alladhi rawahu Ahmad fi al-Musnad. Sasa kishafunguliwa ile pingu, akiwa ni katika wale ambao ni viongozi, imam, kiongozi, hakim, mtawala ambaye alikuwa ni mwadilifu. Mnajua pale katika ardhi al-mahshar, kama tulivyosoma hadithi sasa hivi min hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema tudna ash-shamsu yawm al-qiyama min al-khalq, jua literemshwa chini, jua litashuka chini. Hili jua pale lilipo sasa hivi milioni na mamilioni ya maili kule liliko, temperature ikifika 35, 40, 47, 50, watu hawawezi kutembea nje. Kila mmoja tafuta pahali ndani ajizibe, ajifunike na lile jua, kwa sababu miale yake inachoma. Sasa miale hiyo itakuwaje yawm al-qiyama, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema literemshwa liwe kadri mil. Sawirisha ayuha almuslim, sawirisha ewe ndugu muislamu, utakuwa katika hali gani? Hiyo ni ardhi al-mahshar. Tusifanyie mchezo, tusifanyie mzaha, ni siku ambayo ni ngumu ayuha alikhwa. Sasa yule ambaye alikuwa ni kiongozi mwadilifu, yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni mashuhuri nyinyi mwaijua nyote takriban, ambayo ameipokea Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Wa kwanza al-Imam al-Adil. Hapo ndipo atakapokuwa huyu imam. Hiyo ni ardhi al-mahshar, watu wanahangaika chini ya jua. Imam ambaye ni adil, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza malipo yake fi ardhi al-mahshar atakuwa chini ya kivuli, sakafu yake ni arshur rahman. Allahu akbar. Akiwa si imam, yeye ni mas'ul, mas'ul juu ya idara ya aina yoyote, juu ya sehemu ya aina yoyote, yeye amepewa masulia. Aina yakunu masiru, kaifa yakunu halu fi ardhi al-mahshar? يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه مسلم من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: إن المقسطين 'inda Allahi ala manabira min nur. Wale watu waliokuwa waadilifu duniani, yaum alqiyama wakishafufuliwa, angalieni, sikizeni kwa makini ayu alikhwa, mjue faida ya al-adala wal-insaf, kuwa mwadilifu, namna itakavyokuwa na namna hali itakavyogeuka na namna dhurufu zitakavyobadilika. Innal muqsitin, hakika wale watu ambao ni waadilifu, inda Allah yaum alqiyama, siku ya kiyama wakishafufuliwa watakuwaje? Ala manabir, watakuwa juu ya member, min nur, ambazo zinatokamana na nur. Hawa muqsitin ni watu aina gani? Anawaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, si lazima uwe imam adil. Anasema alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu, ni wale ambao wamefanya uadilifu fi hukmihim, katika hukumu zao. Wanaingia kila aina ya mtu ambaye anatoa hukumu. Wa ahlihim, na watu wao, walikuwa waadilifu kwa watu wao. Watu wao hapa ni watu wako wa nyumbani pia wanaingia. Wewe unakuwa mwadilifu nyumbani, mwadilifu kwa watoto wako, mwadilifu kwa watu wako, mwadilifu kwa jamii yako. Kul haulai min al-ahli wal ashira. Haya ni maneno mazito hayo alikhwa, kwa sababu wako watu wengi na wengi ambao hawana uadilifu kuanzia nyumbani. Atakuwaje mwadilifu akiwa nje? Watoto wamewabagua, watu wake amewabagua, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu ampa, huyu wa hakadha. Kaifa yakunu halu? Wama wullu, na wale ambao kila yule ambaye amepewa mamlaka ya aina yoyote akafanya uadilifu katika mamlaka yake, hakupendelea huyu kwa ajili ya rangi, hakumpendelea yule kwa sababu ya nasaba na kabila, wala hakumtakia huyu zaidi kwa sababu kwamba yuamjua na rafiki yake. Hakadha yakunu haluhum yawm alqiyama. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad katika Musnad kwa lafzi nyingine. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal muqsitina fi dunya, wale ambao walikuwa ni waadilifu hapa duniani, ala manabira, watakuwa juu ya membar, min lu'lu'in, ambazo ni za lulu, baina yaday arrahman, watakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbele yake, bima aqsatu fi dunya, kwa sababu ya ule uadilifu waliofanya hapa duniani. Hakadha ayuha alikhwa, hakadha ayuha almuslim alkarim, hivi ndivyo itakavyokuwa hali ya yule aliyekuwa mwadilifu. Sasa yule ambaye hakuwa mwadilifu hali yake itakuwaje? Ambaye hakuwa mwadilifu maana yake alikuwa ni dhalimu, hali yake inakuwaje يوم القيامة? Hali yake Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza kwa mukhtasar katika Qur'ani, tamko ambalo linabeba kila aina ya balaa na shida na tabu. Anasema wale ambao watakuja يوم القيامة wakiwa ni madhalim, hali yao itakuwaje? Waqad khaba man hamala dhulma, hakika amepata hasara yule ambaye atakuja يوم القيامة amebeba dhulma ya aina yoyote. Kwa hivyo alladhi lam ya'dil fi dunya hadha yuhshar يوم القيامة fi hali al-khayba wal khusran, anafufuliwa يوم القيامة katika hali ya khayba, katika hali ya duni, hali mbaya ya udhalilifu. Na kila ambaye hakuweza kufanya uadilifu wa kila aina, si kiongozi peke yake, hata yule ambaye alifail kufanya uadilifu nyumbani kwake, amefeli kufanya uadilifu hata kati ya wake zake ambao wanawake zaidi ya moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza kaifa yuhshar alladhi lahu akthar min imra'a wa lam ya'dil bainahun, yule ambaye ana zaidi ya mke mmoja hakufanya uadilifu atafufuliwa vipi? Qala sallallahu alayhi wasallam man kanat lahu imra'atan, rawahu alhadith, rawahu al-arba'a ashabu sunan al-arba'a min hadith Abi Hurairah, wal hadith sahih bi isnad ala shart ash-shaykhayn. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam man kanat lahu imra'atan, yule ambaye ana wake wawili, maana yake na kuendelea, hiyo ni minimum. Wale ambao wana taaddud azawjat, ana wake wawili na kuendelea. Famala ila ihdahuma, kisha akaelemea kwa upande mmoja, Akaelemea kwa mke mmoja kati ya wale wengine akawasahau, akawa zaidi yeye akaelemea kwa mmoja. Kaifa yuhshar yawm alqiyama? Jaa yawm alqiyamati wa shiqquhu ma'il. Anakuja siku ya kiyama akifufuliwa. Angalieni hal, kaifa yuhshar yawm alqiyama hadha sinf min an-nas. Qala alayhi salatu wasalam wa shiqquhu ma'il, na upande wake mmoja umepinda. Anafufuliwa yawm alqiyama wa shiqquhu ma'il, upande wake mmoja umepinda. Katika lafzi nyingine wa ahadu shiqaihi ma'il, na upande wake mmoja katika pande zake mbili hizi alizonazo zitakuwa zimebeta. Kwa hivyo hiyo ni alama yawm alqiyama, ambaye atafufuliwa katika hali hiyo. Hujapewa hisabu, hujaambiwa nenda peponi, hujaambiwa nenda motoni, unafufuliwa ukiwa shiqquka ma'il, upande wako mmoja umelemea, umepeta na umepinda, kwa sababu hukuwa mwadilifu fi hadhihi dunya. Hivi ndivyo itakavyokuwa hali ya wanadamu يوم القيامه. Na sinfu ya pili ayuha alikhwa, hapa hii ni ya kwanza, tumejua shatan, tumejua farq baina al-adil wa ghairi al-adil. Sasa tuangalie ile tofauti iliyoko يوم القيامه, shatan baina al-mutawadhi' wal-mutakabbir. Tofauti iliyoko baina yule ambaye ni mutawadhi na yule ambaye ni mutakabbir. Kaifa yuhsharuna يوم القيامه ayuha al-ikhwan? Almutawadhi يوم القيامه, yule ambaye ni mtu anajiweka chini, yule mtu ambaye ni wa kawaida, hana takabbur ala nas, hana kujivuna wala kujigamba kwa watu, kwa ajili ya nasaba, kwa ajili ya rangi, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala a'tahu min ni'ami. Kwanza yuhshar يوم القيامه marfu'an, anafufuliwa يوم القيامه yeye kwanza akiwa juu. Haya maneno anayasema sahaba Salman al-Farisi akimwambia Jarir radhiyallahu anhuma, wote wawili. Na maneno haya wanasema wanazuoni, mithlu hadha la yaquluhu sahabiyyun an aqlin wala ijtihad, fala budda an yakuna fi hukm ar-raf' li'annahu min al-ghaibiyat. Kwa hivyo hii fi hukm ar-raf' ya kwamba yule anayefufuliwa alikuwa mutawadhi fi dunya, alikuwa ni mtu wa kawaida duniani, يوم القيامه anafufuliwa akiwa yuko juu. Jambo la pili ayuha alikhwa, huyu mutawadhi يوم القيامه hali yake inakuwaje يوم المحشر? يوم المحشر ayuha alikhwa, yule mtu ambaye ni mutawadhi hali yake ameieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu al-imam Ahmad fi al-Musnad min hadith Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, qala sallallahu alayhi wasallam, man taraka al-libas tawadhu'an lillah, yule anayewacha yule ambaye amewacha kuvaa nguo ya mapambo, nguo nzuri ya mapambo akaiwacha. Kwa nini amewacha kuvaa nguo ya mapambo? Kwa nini amewacha mapambo zina? Katika lafzi nyingine ya hadithi amewacha mambo yote ya zina, amekuwa ni mtu wa kawaida, nguo zake za kawaida kama zile nguo za maskini tu za kawaida, ingawa ana mapesa na ana mapesa ya kununua manguo ambayo ni mazuri zaidi. Man taraka libasan tawadhu'an lillah, yule atakayewacha mavazi ya mapambo mazuri ya ghali ya fakhri, tawadhu'an, kwa ajili ya tawadhu lillahi azza wa jalla, wa huwa yaqdiru alayhi, na ana uwezo wa kununua nguo za fakhri, ana uwezo wa kununua nguo za brand. Ukiona ile nguo yake wewe mwenyewe utabidi pale umamkue, utake ama usitake, utajua huyu ana pesa. Ndivyo wanavyomkua na watu leo. Amwamkua mtu ambaye ajua huyu ana pesa, angalau amtie kwenye list yake. Huna pesa, hamna salamu, hamna kalam, ma'a salama, la na'rifuk. Idhan hadha alladhi tawadha'a lillah fi libasihi wa huwa yaqdiru alayhi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'ahu Allah yawm al-qiyamati ala ru'usil khalaiq. Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah fi ardhi al-mahshar, ardhi al-mahshar, watu ile ardhi ambayo watu wamefufuliwa kuhesabiwa, huyu ataitwa ala ru'usil khalaiq, ataitwa mbele ya watu wote يوم القيامه kwa jina lake, ya fulan ibn fulan ibn fulan. Akishakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yukhayyirahu min hulal al-iman, hatta yukhayyirahu min hulal al-iman ayuha sha yalbasuha, atamkhiyarisha Allah subhanahu wa ta'ala achague katika zile hulal. Hulal al-iman ni nguo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka mahsus يوم القيامه kwa watu sampuli hii.
Katika lafzi nyingine ya Abu Daud fi hadha alhadith, min hulal alkarama, nguo ambazo zitakuwa ni nguo za karama, nguo za utukufu, nguo za cheo. Hulla ni jamu, ni mufrad ya hulal, hulal ni jamu hulla, wal hulla ayuha alikhwa ni nguo ambayo inachanganya izar na rida ya fakhri ya hali ya juu. Haivaliwi hivi hivi, inavaliwa katika munasabat. Ataambiwa yawm alqiyama, njoo uchague katika hizi hula lilkarama, uchague katika hizi hula liliman, ile unayotaka uchague uivae. Amma almutakabbir ayuha alikhwa, kaifa yakunu haluhu yawm alqiyama? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea hali ya wale ambao ni mutakabbirin fi dunya, walikuwa na kibri duniani, wana majivuno duniani, walikuwa wanajigamba duniani. Yatakabbar ala nas, yafkhar alayhim, yara li nafsihi fadilatan alayhim, yara li nafsihi i'jaban, anaona kwamba ni mtu yuko juu bora zaidi kuliko wengine kwa sababu yoyote itakayokuwa. Kaifa yuhshar yawm alqiyama? Isma'u ila hadha alhadith an-nabawi sharif. Sikizeni maneno haya mazito ayu alikhwa, yanayosisimua mwili na kupasua kifua na moyo. Asema Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadith alladhi rawahu at-Tirmidhi min hadith Abdullah ibn Amr biisnad sahih au biisnad sahih lighayrihi. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyamah, watafufuliwa wale watu mutakabbirun, wale walio na kibri, yawm alqiyama watafufuliwa. Amthal adh-dharri fi suwari ar-rijal, watafufuliwa kama mfano wa chungu. Sura zao, shepu yao ni shepu ya wanadamu, lakini wao size zao ni chungu na wadudu. Hadha kalamu al-Mustafa alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Al-mutakabbir ayuha al-ikhwa yawm al-qiyama yuhshar kadhar, anafufuliwa kama mdudu, kama chungu, lakini shape yake ni mwanadamu. Utaona wanadamu wengine ni wadudu. Yawm al-qiyama ya'luhum adh-dhul min kulli makan, udhalili unawafinika kutoka kila upande, min kulli hadabin wa sawb, udhalili unawafinika katika kila upande. Yusaquna ila sijnin fi jahannam. Mtume alayhi salatu wasalam anasema wakishafufuliwa watu hawa katika hali hii ambayo ameitaja, katika hii hali ambayo ameieleza Mtume alayhi salatu wasalam, halafu watachukuliwa yusaquna sawqan, watachukuliwa, watapelekwa kwa nguvu, wataburutwa. Wanapelekwa wapi? Ila sijnin fi jahannam, watapelekwa katika jela iliyoko ndani ya jahannam. Yusamma, jela hiyo inaitwa jina lake Bulas, jina la jela iliyoko ndani ya jahannam. Jahannam ndani yake ina sijin, kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hili ndilo jina lake. Wakishakuwa kule ndani, ya'luhum narul anyar, watafinikwa kwa moto wa mioto. Anyar jam'u nar, nar ni moto. Sasa kuna moto wa moto na moto wa mioto, ndio itakaowafinika watu sampuli hii. Yusqauna min asarati ahli an-nar tinat al-khabal, kinywaji chao wakitaka kunywa maji au wakitaka kinywaji cha aina yoyote kwa sababu ya kiu, watapewa kinywaji ambacho kitakuwa ni zile damu na usaha na uchafu wa watu wa motoni wanapoadhibiwa, wakichemka, wanachemka na usaha na damu zinamwagika, ile damu na ule usaha ndio yanakuwa kinywaji chao. Mtume alayhi salatu wasalam anasema ursarati ahli an-nar, jina lake linaitwa tinatul khabal, ndio itakayochukuliwa wapewe watu hawa wanywe. Aljazaa min jinsi al-amal, shattan baina al-mutawadhi' fi ad-dunya wa baina man kana mutakabbiran fi hadhihi ad-dunya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim, aqulu ma sami'tum fastaghfiruh. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fawsikum Allah wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Ayuha al-ikhwa, hali zinaendelea kuwa ni tofauti yawm al-qiyama Mbalimbali za watu. Wakati ni kuwa umemalizika, lakini tungetaja na wengine na wengine, walakin insha Allah taala idha ahyana al-maula sawfa natahaddath عن بقية الأصناف في الخطب اللاحقة إن شاء الله تعالى من هذا الشهر الفضيل. Wale wengine ambao tulikusudia kuwazungumzia insha Allah tutakuja kuwazungumzia katika darasa itakayokuja, hali mbalimbali za watu ambazo zimekabiliana. Huyu hali yake ni hivi na yule hali yake ni hivi, huyu hali yake ni hivi na huyu hali yake iko sampuli hii. Kaifa nuhshar yawm alqiyamah? Suala ambalo ni zito ayu alikhwa, suala ambalo halifai tulichukulie kwa mzaha au tulichukulie kwa usahali. Kila mmoja aikumbuke siku hii utafufuliwa namna gani yawm alqiyama, kabla hujaambiwa imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Kaifa yakunu haluk amama Allah tabaraka wa taala? Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.